The Life President of the Republic, His Excellency the Commander-in-Chief of the Armed Forces, Alhaj Field Marshal Dr. Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, CBE.
Kwenye darasa historia jioni ya leo, tunataka kumwangazia chinja chinja wa Uganda, Idi Amin Dada, Baba Lao. Kutana na kibanga wa Uganda, Makachinja, Field Marshal Alhaj Idi Amin Dada, Baba Lao. Huyu alikuwa ni kenge wa darasa la 4 aliyetawala nchi ya Uganda kwa viboko na bunduki hadi kunguni na mende wakakimbia Uganda. Idi Amin nduli mla watu aliingia Ikulu tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 1971.
Uganda is now a free country. Thank you very much.
Aliingia kwa pepo la mapinduzi ya kijeshi. Amini akaitawala Uganda kwa miaka 8. Waganda wakaisoma namba, wakajua kumbe yeye kanungu si nungunungu. Ndani ya muda huu, huyu mahoka wa mahoka aliwatafuna zaidi ya watu nusu milioni. Dunia ikaduaa, wakamwita chinja chinja. Amekuja kufariki tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 78. Staili zake za kutoa watu uhai zilikuwa ni pamoja na kuwapigilia watu misumari kwa nyundo kichwani na kuwapasua matumbo kama mbuzi kwa kutumia senge. Mateso aliyopitia mtu kama huyu yalikuwa Yesu msalabani cha utoto aisee. Mwaka 1975 Idi Amin aliwakusanya walemavu wote mjini Kampala na kuwabwaga mtoni Naili kuburudisha mamba. Mamba wakamshukuru sana kwa kuwapa kitoweo hiki murwa tena laini kama ndizi za mkono wa tembo. Kibarua kikaota nyasi. Nduli Idi Amin aliogopewa balaa hata na hayo mazungu yanayojiita miamba wa dunia. Hawa aliwalazimisha kumbeba mgongoni kama farasi, huku Waganda mitaani wanashangilia. Wakasema Waganda, huyu ndiye mwanaume, angekuwa hajaoa tungempa na mke. Pamoja na ukatili huu na kule kujiita kwamba yeye alikuwa Muislamu swafi kabisa, Idi Amin aliamini sana katika mambo ya ushirikina na ndumba. Akili ya kuiongoza nchi aliitoa huko kwa waganga na wachawi kule maporini. Sisi hapa tunawaita akina Karumanzira na akina Sangoma. Mwana tulia, nikupe shule. Kwa kimo, Amini alikuwa mwanaume mbogo haswa. Alisimama futi 6 na inchi 4 kwenda juu, na kwenye mizani ya uzito alitwanga kilogramu 160 bila samahani.
Kwa sura alitisha kama masika. Alikuwa mweusi kama makaa, lakini alikuwa na mashavu manene, mashavu ya godoro hivi. Yaani Mungu hakunyimi sura na akakunyima tonge. Pamoja na ukatili wake, Amini alipenda kuchanganyika na watu, kuwakumbatia na kucheza ngoma nao. Tabasamu lake la kimalaika malaika hivi lilitosha kuchukulia mkopo wa benki. Chuma ulete. Na kwa maana hata simba awe mkali vipi, lazima azae. Amini alikuwa na wake 6 na michepuko, yani maslay queen, zaidi ya 100.
Ask my wives. Why even ask my girlfriends?
Wahenga wakamwita mzee wa totozi. Wake zake Mariam, Keri, Nora, Madina, Sara na Churumu wakamwita chuma la pua. Nasikia kiki za mechi zake kule ndani zilikuwa ni bomu. Kila kale waambiwa na kitabu chake. Na kwa vile kwa mchawi ngoma hazikomi, Amini akazaa watoto 53 nyumbani na kule maporini akafyetua zaidi ya watoto 300. Wahenga wakamwita jogoo la Afrika. Wavuta bangi nao wakamwita Baba Ibrahimu wa Uganda. Hapo kwa kuzalisha kweli maporini, mie sisemi kitu. Rais wa kwanza wa nchi ya Uganda alikuwa ni Edward Mutesa. Mutesa akapinduliwa kizembe na Dr. Milton Obote Apollo Obote. Obote akashika mamlaka, akaongoza nchi kizembe. Waganda wakachoka naye, wakasema hafai, ni mfano wa choo cha sokoni. Obote na Amini walikuwa ni washikaji kishenzi. Obote alimwaminia Amini jeshi na polisi, lakini Amini akafanya zengwe na kutafuna mabilioni ya pesa jeshini. Obote akaamuru Amini atiwe mahakamani na ashughulikiwe. Amini akausoma mchezo, akaona hili lishakuwa zengwe, nikicheza litakula kwangu mazima. Alivyoondoka Obote kwenda kule mkutano wa OAU nchini Singapore, Amini akapiga ambushi ya kufa mtu ya kijeshi, akampindua Obote. Obote akala kona kwa Nyerere kule Tanzania. Kibarua chake Obote kule Ikulu kikaota nyasi. Kwa Obote kukimbia ilikuwa na maana kwamba riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Basi Waganda wakashangilia alivyopinduliwa huyu Milton Obote, wakashuka kwenye baba kunyonya maji ya mende. Wakasherehekea washenzi hawa kwa kubugia chupa na vifuniko vyake. Wakabugia pombe aina zote unazozijua, kuanzia msuba, ulanzi, kipumu, wanzuki, kunyagi, kangara, nazi, gongo na matopotopo yote unayoyajua na usiyoyajua. Pimbi wa darasa la 4 akashika unahodha wa nchi. Dokta akakimbia Ikulu. Amini akaanza kunguruma kama radi na kuwabatiza watu kwa ziwa la moto. Watu wakageuka vitu. Aliyejaribu kupita kwenye anga za Amini aliliwa kichwa.
Uchumi wa nchi ya Uganda ukadunda na maisha kukosa maana. Waganda wakatafunwa na umaskini hadi shetani akawakimbia. Wakakosa mlo na kugeuka kula makombo ya msibani kama hausgari wa mkunga. Wakashindwa kujenga hata na nyumba. Sasa ikawa kwamba Waganda lao ni kuishi kwenye vibanda vya uani kama kuku wa kule shamba wanaoishi kwa kula kinyesi. Wakashindwa kujenga hata na choo. Wakaishia kujisaidia kule vichakani kama kima au gedere. Kwa Amini, dhamani ya maisha ya binadamu ilikuwa ni sawa na chupa ya maji kule chooni. Kanisa lilipohoji ushenzi huu wake Amini, Amini akalipuka kama mapepo kwenye maombezi ya Pastor James Ng'ang'a. Amini akazidi kuliongoza nchi hadi pale alipofanya makosa ya mwaka, ile siku ya shetani. Akaguza masharubu ya Mwalimu Julius Nyerere tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1978 kwa kuivamia kijeshi nchi ya Tanzania. Nyerere akapita naye.
Hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tu na Uganda. Kwa hiyo ninaposema hatuna sababu ya kuvusha majeshi yetu kwenda Uganda, tunasema hivyo, tuvushe majeshi yetu kwenda Uganda, kwenda kutafuta nini?